Mtazamaji wa Tuty TV, kushoto kwangu hapa niko na msanii ambaye anatambulika kwa jina la Hussein Jumbe. Hussein, shikamoo.
Marhaba, marhaba mwanangu.
Habari za masiku, ni muda mrefu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sasa Hussein, kuna jambo ambalo limetuleta Tuty TV hapa nyumbani kwako. Hussein, tunasikia kwamba uliota ndoto. Naomba utuelezee ndoto ulioota na yani tuelezee kila kitu ili mtazamaji aweze kujua kuhusiana na ndoto hiyo.
Hapana shaka. Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumatano. Nimeshinda hapa nyumbani vizuri na familia yangu. Siku milango ya saa 4 mimi nikaingia kitandani kulala. Chumbani kwangu nalala mimi na mama yako na mdogo ambaye anasoma darasa la pili. Mimi nalala mwisho ukutani, katikati amelala mtoto wangu mdogo, na upande wa mwisho huku amelala mke wangu. Usiku nikaota naendesha baiskeli. Nikiwa usingizi nikaota ndoto naendesha baiskeli maeneo ya kijijini, kwa maana kuna miti, minazi, miembe. Sasa mbele yangu kwenye ile njia nilikuwa naenda mimi naendesha baiskeli, nikaona wakina mama wanafika takriban kama 10 hivi, wadada wamevaa sare za bluu na kifuani kwao kwenye zile nguo zao kuna weupe. Mmoja wao akasema, mtu mwenyewe si ndio huyu? Yaani ananipointi mimi, mimi nilikuwa na basikeli nakuja, lakini nilimsikia. Sasa ile kauli mimi ikanifanya niogope kitu fulani. Nikakata kushoto. Kulikuwa na njia nyingine upande wangu wa kushoto, nikakata kushoto na wale kina mama wakapita moja kwa moja. Sasa nilipokata kushoto, mbele yangu nikaiona nyumba, uwanjani kuna mti wa mwembe mkubwa tu na watoto watatu wanacheza. Miongoni mwa wale watoto watatu, mmoja wao alikuwa ameweka manati hapa kifuani. Manati unayajua? Ameweka manati hapa kifuani, tena amevaa shati la njano. Watoto kwenye umri kama miaka 10, 12 hivi. Sasa yule alioshika manati, wakati mimi nakuja na basikeli, akatoa manati yake, akawa ananilenga mimi na manati. Akanilenga na manati, lakini hakutishia. Akarusha kweli yale manati, lile jiwe likagonga tairi yangu ya nyuma kwenye spoku za baisikeli. Kwa hiyo mimi nikageuza baisikeli yangu nikawa namfuata ili nimuulize kwa nini anataka kunipiga na manati yule kijana. Yule kijana akageuka kuku jogoo. Sasa kitendo cha yule kijana kugeuka jogoo, mimi nikapata mshtuko, lakini niko ndotoni. Kwa hiyo nikaanguka kutoka kwenye basikeli. Nilipoanguka yule kuku sasa akawa anakuja mbio kwa lengo la kunidonoa mguu wangu. Sasa wakati anataka kunidonoa mimi nikawa nampiga teke. Lakini nikimpiga teke yule kuku namrusha mbali sana. Lakini nikimrusha mbali, baadaye yule kuku anakusanya tena nguvu, anakuja kwa kasi ya ajabu kuliko ile ya mwanzo. Kwa hiyo akija, mapambano yaliendelea, kama nikawa nimempiga kama mara mbili mara tatu hivi, mke wangu akashtuka. Aliposhtuka akaniamsha. Sasa aliponiamsha mshangao ukawa umezidi zaidi, kwa sababu mimi nilikuwa kama mtu niliyemwagiwa ndoo ya maji. Kama nimemwagiwa ndoo ya maji, nimeloa chapa chapa hadi pale nilipolala mimi pameloa jasho pale. Nikamhadisia mke wangu usiku ule ule ile ndoto niliyoota. Nilipomaliza kumhadithia, nikaangalia saa, ilikuwa saa 9:20. Nikasema mimi tena silali hapa. Nikaenda sebuleni, nikawasha feni, nikawa najipulizia kwa ajili ya lile jasho na moyo unaenda mbio sana. Basi kwenye saa 10 kasoro dakika 5 nikaenda kuoga. Hatimaye mimi Muislamu na nafanya ibada, nikaenda msikitini nikaswali. Hiyo sasa ni Alhamisi. Sasa Alhamisi mimi nikaenda kibaruani kwangu, nilikuwa napiga kisuma rangi tatu. Lakini nilipokwenda mguu ukawa unaniuma sana. Nikavua kiatu. Nilipovua kiatu cha upande wa kulia, nikakuta mguu umevimba. Sasa kuna mwimbaji wangu mmoja wa kike anaitwa Mapambo. Yeye kwenye handbag yake alikuwa na mafuta ya Mwamposa. Akaniambia, baba, utakuwa radhi nikupake ya mafuta? Nikamwambia nipake, baada ya kumhadithia tukio. Lakini wakati ananipaka ile mafuta, huko alikuwa anakemea. Unaelewa kukemea? Akawa anakemea, nafuu ikapatikana. Nikaweza kufanya kazi mpaka nimemaliza nikarudi. Ijumaa yake nilipoamka nikaenda kufanya ibada kama kawaida Ijumaa. Na nikaenda kazini kama kawaida. Sasa ilipofika Jumamosi, nimepiga kisuma Sabasaba Mbagala.
Kwenye milango ya saa 7, maana pale tunamaliza saa 8. Ilipofika saa 7 ya usiku, mimi nikaamua nipumzike, niwaache vijana wangu wamalizie. Kwa hiyo nikachukua maiki yangu ya wireless, nikaenda nikaiweka kwenye kitu kinaitwa reki. Reki ni kama meza hivi ambayo ndani yake kuna na zile mashine na juu yake kuna mixer. Sasa nilipoweka ile maiki yangu, kama hii maiki yako uweke juu ya kiti hapo, alafu wewe mwenyewe ukae pale pembeni umetulia. Kwa maajabu vijana wangu wakaniita, wakaniambia, baba, pale kwenye maiki yako kuna kitu cha ajabu, njoo uone. Sasa nilipokwenda nikakuta juu ya hii maiki kuna mjusi mkubwa sana amekaa. Amini usiamini. Kwa hiyo wanamuziki wote wakaingia wasiwasi na wapenzi wakasogelea lile tukio wakaliona, wote wakaingia na wasiwasi. Wakaniambia, mzee, hii maiki kwa leo usiiguse tena. Yule dada mapambo yule akaja akakemea tena pale, kwa jina la Yesu hivi na hivi na hivi. Yule mjusi akatoweka katika mazingira ya kutatanisha, hakuonekana tena tayari kupitia. Lakini watu wakabaki wanajiuliza, amewezaje kupanda pale na pale kweupe na pale kuna watu wengi, amewezaje kupita asikanyagwe na amewezaje kufika pale juu? Haya maswali tunajiuliza mimi na wewe. Kwa hiyo sasa Jumapili mguu mimi ukazidi, mke wangu akanishauri twende hospitali. Mimi nikamwambia kwa mazingira haya ya jinsi nilivyoumia, mimi naogopa kwenda hospitali, nitafutie mtaalamu. Basi mke wangu akamtafuta mtaalamu, lakini pia akaenda msikitini akawaeleza mashehe pale. Mashehe wakanisomea dua swala ya saa 7 na swala ya saa 10 na swala ya saa 12. Hiyo sasa ni Jumapili. Na kwenye saa moja moja akaja mtaalamu akanipa dawa ya maji ya kunywa kama majani majani hivi, yakasagwa yakatokea kama juice, nikanywa na majani yale nikayapaka. Sasa kitendo cha kupaka yale majani sikulala ile Jumapili, maumivu yakawa mara mbili ya vile. Saa 12 mke wangu akaniamsha, akaniambia, bwana sikiliza, mimi ndo mke wako kama waziri wako mkuu, naamuru twende hospitali. Lolote litakalotokea basi hizo lawama nitazibeba mimi. Ndo tukaenda hospitali kucheki x-ray, mimi nimevunjika. Ikabidi sasa madaktari watake history imekuwaje, nikawaelezea kama nilivyokuelezea wewe. Kwa hiyo ikaonekana kipindi kile mimi napambana na ule kuku, basi nilikuwa napiga ukuta. Kapelekea vidole vinne vimevunjika na hapa juu. Basi nikapigwa hilo pio pio unaoliona, bandeji gumu, na nikakuwa na vidonge vya kumeza, vidonge kama aina 4 hivi. Lakini toka nimeanza kutumia hizi dawa nafuu inapatikana.
Okay. Labda nikuulize swali moja mzee Hussein Jumbe. Kwa utaalamu wangu, kwa mimi ninavyofikiri, mtu anavyopata tatizo la kuvunjika kwa mguu au tatizo kubwa kama la kwako, huoni kwamba kwa usiku ule ambao ulipata hiyo shida, kesho yake husingeweza kutembea? Ulioni hilo?
Hapo na mimi na wewe ndio maana nilikuwa najiuliza maswali mengi sana, imekuwaje? Na ndio maana nadiriki kusema kama siamini, lakini japo uchawi upo, kwa sababu wazungu wanaita wizard na Waarabu wanaita siri, na sisi Waswahili tunasema uchawi. Kwa hiyo uchawi upo. Nadiriki kusema kama kuna mtu kanifanyia hiki kitendo, yule mtu ni mtaalamu sana, anaiweza kazi yake. Kwa nini? Mimi nisingekuwa na wazo la kwenda hospitali na sikuwa na wazo la kwenda hospitali, unafikiri kingetokea kitu gani baada ya hapo? Kwa mimi kuto kwenda hospitali na kufungwa hii bendeji, kipindi kile mimi nakataa siende hospitali, kingetokea kitu gani unafikiri? Mguu ungeoza. Ndio maana yake yapo haya mambo yapo, ila sasa mimi yote kwa yote nimejikabidhi kwa Mwenyezi Mungu, na ndio maana mashehe wakanisomea dua. Lakini kwa upande wangu hili sio la kwanza.
Tukiachana na hii ndoto yako ambayo ndio imenileta hapa au imeleta Tuty TV hapa, ninavyojua au ninavyokufahamu, ulitamba sana na kibao chako Nachechemea kipindi cha nyuma. Hebu nipe historia kwa kifupi ya ile nyimbo Nachechemea, kwa sababu naona pia kuna vitu ambavyo kama vinaendana endana hivi.
Mwaka 99 mwezi wa 10 Kipindi muasisi wa taifa letu hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anafariki, mimi nilikuwa mgonjwa, lakini ugonjwa wangu mwanangu, amini usiamini, naumwa kuanzia saa 1 ya usiku mpaka saa 8 ya usiku. Ikifika asubuhi mimi mzima wa afya. Na nikwambia jana mimi nilikuwa hoi, wewe uamini. Lakini kabla nilianza kuota siku 3 mfululizo nyoka ananikimbiza. Na nilipoamka nikawahadithia ndugu na jamaa. Lakini siku ya 4 akakutwa nyoka hapo mbele ya nyumba yangu, mbele ya mlango huo, mbele ya hilo geti. Wasamaria wema wakamuua yule nyoka. Lakini baada ya siku 4 akakutwa nyoka mwingine chumbani kwangu, ndani ya suruali yangu, mimi nikiwa nimelala kitandani kwangu. Mke wangu alikuwa amesafiri, shemeji yangu ameingia ndani ili aje kuchukua pesa waweze kufanya kununua mahitaji. Shemeji yangu ananiambia hapo, akamwona yule nyoka, akatoka nje akawaambia watu, jamani, chumbani kwa shemeji kuna nyoka kwenye suruali yake. Watu wakaingia ndani, kweli wakamwona yule nyoka kama antena na sachi hivi. Lakini kwa uwezo wa Allah mimi anioni pale kitandani. Watu wakamuua yule nyoka, sio kijoka, ni nyoka. Sikumaliza mwezi mimi nikaugua mpaka nikaambiwa nimekufa, mpaka nikatangazwa nimekufa. Mke wangu alikuwa mjamzito na alikuwa yuko full time. Kwa hiyo mimi marehemu Medi mpaka njia alinipeleka hospitali zote unazozijua wewe, tatizo alionekana. Lakini kuna hospitali moja nilipelekwa, ilikuwa ikifika usiku mimi miguu yangu inapata joto, linaletwa beseni, linawekwa barafu, naingizwa miguu, miguu inachemka cha kama wewe umezima mkaa na maji. Daktari akamwambia marehemu Medi mpaka njia, bwana nendeni upande wa pili ukapate tiba. Ndipo mimi nilipopelekwa Tanga, kijiji sehemu moja inaitwa Duga Maforoni. Kule, amini usiamini, nilitolewa mbegu za papai miguuni na nikapona hapo hapo. Kitendo cha kutolewa zile mbegu za papai, nimepona muda ule ule. Njiani wakati narudi ndio nikatengeneza nyimbo na Chechemea. Lakini nitakuwa mpungufu wa fadhila kama sitomshukuru Cosmas Tobias Chidumule kwa sababu ndiye aliyenielekeza huko. Pole.
Nashukuru sana. Yani niko hapa kama mtangazaji, lakini yani historia yako kwa kweli inanifanya sijui nikwambie, wewe mwenyewe unaelewa. Ni ngumu kuamini, lakini inabidi tu kuamini. Unamwambiaje mtazamaji ambaye ni shabiki yako? Kwa sababu kuna watu wengi sana wamependa kuisikia historia yako. Kuna watu ambao wachache watakuwa labda walijua, lakini kuna kizazi cha sasa hivi ambacho kinakufahamu, kinatambua kazi zako, lakini hakijui chochote kuhusiana na story ambayo unapenda kuwaambia nini. Napenda kuisikia sauti yako.
Kwanza kabla sijawaambia vijana wanaoangalia television hii
Tuty TV.
Tuty TV, enyi wapenzi mnaoangalia Tuty TV, kwa upande wa vijana, mimi nawashauri mweke imani yenu kwa Mwenyezi Mungu. Hata we mtangazaji nakushauri, weka imani yako kwa Mwenyezi Mungu. Usifanye jambo lolote asubuhi unapoamka, kwanza muombe Mwenyezi Mungu kwa imani yako. Mfano hai Rais wetu John Pombe Magufuli, sisi tumeimaliza corona kwa kumweka mbele Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Lakini nadiriki kusema ninapojua na vyombo vya habari ama vyombo vya habari wanaponisifu, inakuwaje mzee, mbona sauti yako bado iko vile vile? Hii mimi kwangu pia huwa inanikosti. Hii pia inanikosti kwa sababu kama miezi 8 iliyopita mimi nilikuwa naumwa koo na sauti ilikuwa inaanza kupotea. Koo hili nimehangaika hospitali zote unazozijua wewe, mpaka koo hili limesababisha kupata marafiki mimi madaktari wa Muhimbili. Lakini koo hili limesababisha mimi nimefika mpaka Pemba kutafuta tiba za kiasili. Ikifika saa 1 mimi koo linauma vibaya mno. Lakini nikasema hii ndo kazi yangu, sitoiacha, naenda naimba na panado zangu mfukoni. Waulize wanamuziki wangu watakwambia Kwa mshangao, toka nimepona koo, yani kwa sasa ninavyoongea na wewe koo nimepona kabisa, siumwi. Na mimi naweza kukwambia, ujue nilikuwa sili wali wala ugali kwa sababu ya koo. Chakula changu mimi sio nimwite mke wangu aje kwambia alikuwa ananipa chakula gani. Nilikuwa nakula karoti, yani ananunua karoti, hoho, pilipili hoho, epo, tango na parachichi, vinakatwa katwa vile nani, sahani inajaa. Ndio ilikuwa chakula changu mimi. Nikila hicho chakula koo haliniumi, lakini nikinywa chai, sijui ninywe maziwa, sijui nile mkate, utanihurumia. Hiyo hali nimeenda nayo miezi 8. Asubuhi mimi nakula pilipili hoho, karoti, hivyo nilivyokutajia, tango na glasi ya maji, naenda kazini hadi nikapungua uzito. Katika hali hiyo miezi 8 toka nimepona koo, hata miezi miwili haijafika nimevunjika mguu. Shukrani nyingi kwenu watangazaji, waandaaji wa Tuty TV na wapenzi na wasikilizaji na watazamaji. Mimi nawashukuru sana kwa dua zenu. Najua dua zenu ninyi ndizo zinazoniweka hai na ndizo zinazonipa nafuu, na mimi naendelea kusema mitihani hii mimi namwachia Mwenyezi Mungu. Lakini wapenzi wa Tuty TV, wiki ijayo mtapata ngoma mpya kutoka kwangu mimi mtumishi wenu, ambayo tayari nimeshairekodi na TV na shooting yake inakuja. Tuty TV, kaeni standby kuiona ngoma mpya hiyo inakuja.